Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Unafahamu wataalam wa afya pamoja pia na Wizara ya Afya mara kadhaa wamekuwa wakitusisitiza juu ya kujikinga na maradhi mbalimbali ambayo yanaikabili dunia. Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya unaendelea kujihakikishia usalama wa afya yako ni pamoja na kufanya mazoezi, kupiga tizi ya nguvu, lakini pia kupata chakula chenye virutubisho vyote muhimu, yani lishe iliyo kamili, lakini pia usisahau kumwomba Mungu wakati wote akuepushie na majanga, lakini pia kutumia tiba asili. Na mara kadhaa Wizara ya Afya imekuwa ikituelezea dawa mbalimbali ambazo zimethibitishwa na mkemia mkuu, tunaweza tukazitumia pia na tukaendelea kujihakikishia hali nzuri ya miili yetu kiafya. Lakini kingine ni kupiga nyungu. Leo tumemtembelea mkuu wa wilaya mstaafu wa Kibaha, Assumpter Mshama, ambaye yeye ameweka nyungu ya mwendokasi nyumbani kwake, nyungu fulani ya kisasa hivi, lakini inatumia vile vitu vyote vya asili. Ni nyungu ambayo inahusisha mchanganyiko wa mimea mbalimbali ya asili ambayo inachemshwa kisha baadaye ule mvuke wake umeunganishwa kwenda kwenye kichumba hivi ambacho kimetengenezwa na mtu anakaa hapo anapiga nyungu yake safi kabisa. Na hapa anatuelezea ile mimea ambayo ameitumia kutengenezea nyungu yake na jinsi ambavyo nyungu imekuwa ikimsaidia yeye na familia yake pamoja na majirani pia, mara kadhaa wamekuwa wakija pia na wao wanapiga nyungu.
Nilianza na Baikalo, lakini sasa kuna kujifukiza zaidi. Tunayo nyungu yetu ya kisasa ambayo unaiona hapo, na hiyo nyungu yetu ya kisasa ni ya kawaida tu, lakini imekuwa modified kidogo kwa ajili ya watu wengine ambao hawezi kuinama, hawezi kujifunika blanketi, na ukiwa kwenye blanketi ufikiwi, yamkini huwezi kufikia sehemu zote. Lakini tumeweza kupata chombo hiki ambacho ni nyungu. Lakini nyungu yetu ina vitu kama vinne. Kwanza unakuwa na jiko lako dogo la gas, unakuwa na pressure cooker ambayo tumeimodify kuitengeneza mpaka inaingiza ule mvuke ambao unakuwa ni dawa mpaka kwenye ile nyungu yenyewe. Sasa kwenye hiyo nyungu tumeweka dawa ambayo ni kashwagala, tumeweka mpera, tumeweka mwembe, tumeweka mstafeli. Hivi vyote vinne ukiviweka, kila kitu kinatengeneza, kina nguvu zinazofanana, lakini kila kimoja kina nguvu yake. Lakini cha msingi ni kutusaidia katika kufungua njia za kupitisha hewa na kuhakikisha kwamba unapata hewa. Na ukizingatia kinachosumbua sana ni ukosefu wa hewa. Kwa hiyo tunapokuwa tumejifukiza hivyo, na hata vailo haina uwezo wa kuvumilia temperature ile kubwa. Kwa hiyo ukijifukiza vizuri, kila eneo likapata dawa, inasaidia sana katika vita hii. Kwa hiyo nyungu yetu ni nyepesi na ni rahisi, na wakati wote unaweza ukaitumia.
Na ina gharama yoyote kuweza kuipata? Mwingine anaweza akajiuliza kwamba namna anaweza kuipata akitamani kuipata.
Ukitaka kuipata, mimi huyu huyu utanipigia simu na tutaongea. Kwa hiyo ukitaka kupata hii unaweza ukaipata, au ukaipata sehemu ile ile ambayo tunapata Baikaro pale Sinza Mori na katika petrol station ya Big Bon. Lakini la msingi ukipiga simu unaletewa mpaka nyumbani.
Ndio mwenyewe wewe ziko kwako, wewe mwenyewe una supply.
Zinapatikana kwetu. Ndio.
Na zikoje ubora wake? Inaweza kudumu kwa muda gani ukipata ile nyungu yako moja ukaiweka nyumbani, na matumizi yake yakoje? Inaweza kutumia na watu wangapi?
Okay. Mle ndani anakaa mtu mmoja mmoja, lakini unaweza familia nzima, kila mtu anaingia kwa wakati wake, hata rafiki. Kwa mfano kama watu wengine hawezi kupata, rafiki zangu wamekuwa wanakuja tunajifukiza, maana siku hizi maisha yamekuwa ya kujifukiza. Kwa hiyo mtu anakuja kukutembelea, akinao akimaliza, mkienjoy, mkikaa kama hivi hapa niko nyumbani leo, basi anaingia kwenye nyungu, anajifukiza, anaenda. Mwingine hana uwezo wa kununua, lakini anasema mama Mshama, nitakuwa nakuja najifukiza. Basi anakuja kama rafiki yangu, tunajifukiza. Yeah.
Na zile majani, nimeona majani ya asili yale unatoa wapi? Maana hapa mjini.
Okay. Si unaona huku hata hapa pote unaona kuna mpera hapo. Ukienda kule nyuma kuna mstafeli. Kashwagala tumeweka, tumelima wenyewe. Kwa hiyo baada ya kujua hizi hali vitu tumeviweka, lakini mwembe unapatikana mahali popote, mpera unapatikana mahali popote, mstafeli unapatikana mahali popote. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe unaweza Katafuta.
Unakuwa unajifukiza kwa siku mara ngapi?
Mimi kwa siku, sio kwa siku, at least nikijifukiza leo, kesho sijifukizi. Kijifukiza labda kwa wiki mara tatu, inategemea. Lakini pia wakati mwingine nikijisikia uchovu, naingia kwenye steam, najifukiza na najisikia vizuri. Labda neno moja tu ningependa tu kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mwenye macho haambiwi tazama, lakini ni kitu ambacho ulimwengu umebadilika. Kwa hiyo sote tusiende tu hivi, tujikinge. Ni vyema tukajikinga. Tunajikingaje? Turudi kwenye ule utaratibu. Vita, nampenda mtumishi wa Mungu Daudi akasema, nilivyopambana na budu kule porini na hata mbele ya Goliati, nguvu ile ile nitaitumia. Tulivyopambana mwaka jana tukashinda, bado hali hiyo hiyo tunaweza kupambana na tukashinda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hakuna jambo linamshinda Mungu, lakini Mungu anasema kwenye wema tuweke maarifa. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu anatutetea, lakini pia tuweke maarifa. Maarifa ni vitu kama hivyo. Una kama hii, lakini jifukize hata kwa kutumia sufuria. Lakini kuna watu wengi wanakosea. Kwa mfano kama kule watu wenye migomba, au kama una uwezo kupata kitu cha kufunikiza ili kusudi wakati unapoitumia isiwe wazi yote, unaweza ukatoboa toboa. Kwa mfano kama sisi, umeona migomba yangu pale, nikiwa na sufuria na ikava hiyo sufuria naifunga, inachemka. Ikishachemka natoboa ili isiwe lote, na wakati mwingine inapoa hata hujasteam vya kutosha. Kwa hiyo natoboa yale majani juu, afu napata ile steam polepole, kuja kumaliza hata dakika 10 umepata mwili wote, na ile dawa ipotei bure. Kwa hiyo ni vyema ukiwa unajifukiza tuwe na maarifa mengine ya kuona okay, sufuria yangu hii je, naweza nikaikava nikazuia ile steam yote kupotea bila mimi kuwa nimemaliza.
Licha ya nyungu, mstaafu Mshama anasema nyumbani kwake anacho pia kifaa ambacho alikinunua maalum kwa ajili ya kupima kiwango chake cha oksijeni mwilini, na anakiri ya kwamba huwa kinamsaidia sana kuweza kujua namna gani ambavyo oksijeni yake ilivyo, ili pale ambapo anahisi kidogo inashuka, basi anawahi fasta kwenye nyungu na kujiweka sawa ili kujihakikishia.
Yaani ndugu zangu nawapenda kwa sababu mimi siuzi hizi, lakini tunaweza tukazipata madukani, naweza nikakuelekeza mahali unaweza kupata, lakini ni baada ya kuona kwamba hiki kitu ni muhimu. Ukijijua oksijeni yako iko kiasi gani mwilini, hata kukimbia kujifukiza itakuwa rahisi. Kuna mtu anasikia kuchoka, unajisikia, kwa mfano wanaopatwa anakuambia nasikia kulala tu, nasikia kulala, kumbe anapungukiwa oksijeni. Lakini bado tunaweza tukashauriana unaipata wapi. Ukiiweka kwenye kidole chako kama hivi, inakueleza mapafu yako yakoje, oksijeni yako iko kiwango gani. Hizi ni silaha zote za nini? Za kupambana. Ni kitu ambacho tunakuwa nacho, unaweza ukawa nacho nyumbani. Kwa hiyo mtu akitaka anaweza kunipigia simu na nitamwelekeza na namna gani unaweza kutumia. Ni yangu ni kuintroduce tu, unaweza ukaona. Sasa kuna mtu anasema nasikia kupumua vibaya, kumbe wala hata sio tatizo, sio hilo, ni kwa sababu labda una bronchitis au una nini, mapafu yako sawa, kila kitu. Lakini utakapoona unataka kuelewa, ni vyema ukawa nacho nyumbani kabla hujaisoa oxygen, ukimbie hospitali upate oxygen.